Ambayo inatangazwa kila wakati, inatangazwa kila mahala, lakini bado umeshupaza shingo yako. Angalia, Sodoma na Gomora ilikuwa ni mji mzuri, lakini uliteketezwa kwa sababu ya uovu wao. Ndio maana mimi leo ninakuletea habari njema za Yesu Kristo, yeye anayetangaza mwisho tangu mwanzo. Huyo ndiye ambaye leo ninamleta kwako, ambaye akiingia mahala analeta suluhisho la mambo yote. Sikiliza ndugu, nikwambie, inawezekana unayo matumaini kwa watu wengine, inawezekana umejiamini kwa sababu ya vitu vingine. Waimbaji wamekwisha kuimba hapa, na Biblia inasema ziko laana tatu. Haijalishi Yesu aligongomewa pale msalabani, lakini laana hizi bado zipo, zinaendelea kutafuna watu. Laana ya kwanza ni kumtumainia mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yako. Wako ambao wameweka matumaini yao kwa wanadamu, wanadamu hawawezi kukusaidia chochote. Acha nikwambie ndugu, inawezekana umeweka matumaini yako kwa mganga, mganga hawezi kukusaidia chochote. Anachokifanya ni kumaliza kuku zako na mbuzi zako. Mimi nakwambia mtumainie Yesu pekee yake, ndiye anaweza kuleta suluhisho la maisha yako, anaweza kuleta mabadiliko ya maisha yako, maana huwezi kumtumainia mwanadamu. Maandiko yamesema amelaaniwa mtumainiaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake. Yuko Yesu leo ambaye tumemleta hapa, ambaye akiingia katika maisha yako lazima alete mabadiliko, lazima akufanye kuwa kiumbe kipya, lazima akubadilishe, lazima utembee kwa ujasiri kwa sababu na Yesu. Lakini laana ya pili inasema amelaaniwa mtu ategemeaye mali kuliko Mungu. Wako watu wameziabudu mali, wako watu ambao wameona mali ni kila kitu. Mali zako haziwezi kukusaidia. Yuko Yesu peke yake, ukimtumaini wewe anaweza kukupa nguvu na uimara. Inawezekana unaweza kutuona sisi tulioko hapa ni kama hatujielewi elewi, ndio acha uone hivyo, lakini tunaye ni mkuu, ana uwezo na mamlaka, naye ndiye anayetupa nguvu. Maana unaweza kuamini katika mali zako, lakini mali hazina msaada. Acha nikwambie kwa mfano mwepesi tu, hebu fikiri kama una bilioni 1 ndani ya nyumba yako, hebu fikiri kama una ng'ombe nyingi ambazo unazitegemea, halafu umeugua vya kutosha au umepata ajali, pesa yako haiwezi kuja kukusaidia mazingira yale, lazima utahitaji msaada wa watu. Lakini leo tunakuletea msaada wa pekee ambaye ni Yesu. Ukimpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, lazima uwe jasiri. Biblia inaniambia katika kitabu cha Luka 12 mstari wa 16 hadi 18, iko habari ambayo Yesu mwenyewe anaiongea. Alikuwa mtu ambaye alikuwa anajaribu kufanana akili na wewe. Wewe tuona sisi ni masikini masikini, wajinga wajinga, washamba washamba. Acha nikwambie, sisi sio wajinga wajinga. Yesu ametupa akili na ufahamu, tunayo maarifa toshelezi. Maana Yesu akiingia anakupa akili, anakupa ufahamu. Nilikwambia hapa jana, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Ukishakuona Yesu akili inakuwa dabudabu. Achana na digrii za kwenye makaratasi. Unaweza kujidaidai na digrii za kwenye makaratasi, zingine za kuangalizia, lakini digrii ya Yesu ikiingia unakuwa na akili toshelezi. Huyo ndiye Yesu mwana wa Nazareti. Angalia, wako watu na digrii zao, lakini wanakula ugoro ambao hata mbuzi hali. Wapeni pole watu hao, lakini ukija kwa Yesu hakuna ugoro tena. Ukija kwa Yesu hakuna kuyumbayumba na kabavera. Mungu anakubadilisha na kukupa nguvu. Ninakushauri ndugu yangu, nimekwambia habari za tajiri huyu ambaye alikuwa na mali nyingi, akaona mashamba yake yamezaa sana, akaanza kujisemea moyoni mwake, nitazibomoa ghala zangu, nijenge kubwa zaidi, halafu nivune mazao yangu niyaweke, halafu nile na kushiba, halafu nafsi yangu ipumzike, nijione niko vizuri. Lakini Mungu anamtokea anamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo Yesu anataka roho yako. Inawezekana unatumainia mali zako, lakini acha nikwambie, inawezekana una dume la ng'ombe hata la milioni 10, ukifa kwenye msiba ndio tunapiga supu, tunapiga supu. Lala chini, tulala kwenye ngozi, mali yako ni kukusaidia. Acha nikwambie, yuko Mungu wa neema, akikufundisha unatembea vizuri. Wakristo ndani ya Yesu na kuku tunakula, na nyama tunakula, na soda tunakunywa, wala mganga hatumpelekei kuku zetu, tunakula wenyewe. Hivi unaanzaje kuniambia wewe una msaada kwangu wakati wewe mwenyewe unalala kwenye nyasi afu unaniambia unipe milioni? Yaani kama mganga angekuwa na uwezo wa kutengeneza hela, si angetengeneza yeye? Haleluya. Ni sawa na miaka ile tunasoma mashuleni mambo ya mazingaombwe. Anakuja mtu anakuambia leta makaratasi nibadilishe kuwa hela, alafu anaomba kiingilio. Haleluya.
Tengeneza makaratasi ya moja kwa moja. Kwa nini naomba viingilio vyetu? Maana yake hizo ni mbwembwe, lakini ukiwa kwa Yesu anakupa fedha zilizonyooka, unakuwa na utajiri ulionyooka, anazidisha mara mbili mbili. Hata ukifanya biashara ndogo ana uwezo wa kuizidisha mara mbili mbili. Na ndio maana ukiwa ndani ya Yesu tunadunda, tunatembea kwa kujiamini. Yaani tuko vizuri, tuko vizuri moyoni, tuko vizuri akilini, na Mungu anaendelea kututegemeza. Nikushauri ndugu yangu, usiwekeze kwa habari ya mali yako. Mali haziwezi kukusaidia. Utajiri wako bila Yesu hauwezi kukusaidia. Yaani mali zako bila Yesu hawezi kitu, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu, maana Mungu ndiye anayetupa. Haijalishi hata wewe mwanzo wako ni mdogo, Yesu anakuambia njoo hivyo hivyo, njoo hivyo hivyo hivyo, nitakuongezea. Eti wewe ukiokoka unafilisika. Yaani wafilisike watu wapendeze hivi? Nani wewe aliyekwambia? Ukiingia kwa Yesu unafundishwa. Biblia haijabakiza chochote, imekupa njia zote. Yaani kile unachokifikiri kiko kwenye Biblia. Utafundishwa uchumi utaeleweka, utafundishwa kumjua Mungu utaeleweka, utafundishwa kuvaa vizuri. Hakuna mlokole anayelala bila kuoga. Haleluya! Hata usafi wa kuoga utafundishwa. Wapi unako na mlokole apigi mswaki? Utafundishwa. Lazima uwe simati moyoni na kwa simati na kwa mwili pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakukaribisha kwa Yesu. Yesu anakutaka hivyo hivyo ulivyo, njoo. Hivyo hivyo ulivyo, njoo. Niliwaambia juzi, sisi tunapokea hao, maana Yesu ndiye alikuja kwao. Anasema alikuja kwenye dhambi ili wapate kuokolewa. Mungu anatamani akulete kwenye ufalme wake. Maana maandiko yanasema, ufalme wa Mungu, no, maandiko yanasema ufalme wa Mungu anasema ufalme wa Mungu na haki yake, hayo mengine mtazidishiwa. Mtafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, hayo mengine mtazidishiwa. Ukiwa na Yesu mengine yanakuja yenyewe tu, automatic yanakuja yenyewe tu. Haleluya, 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 haleluya. Mpe Yesu maisha yako akubadilishe. Mpe Yesu maisha yako akutengeneze. Maana inawezekana unahangaika na mizigo mizito kule. Inawezekana unatafuta hata hizo mali zinapitiliza kwenda kwa wengine. Unapigwa na chuma ulete, lakini ukiwa kwa Yesu ulinzi unakuwepo tu. Akija kukuibia na wewe wala hawezi kuona kitu. Maana Mungu anakupa kila ambacho unaona kinakufaa. Nikukaribishe mpendwa, njoo kwa Yesu akutengeneze. Njoo kwa Yesu akusaidie. Mbaya zaidi au nzuri zaidi ni kwamba Yesu anakuja upesi. Yesu anakuja upesi, hata ukuta umejiweka sawa sawa. Usijibane hapo ukiamini mali. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaona eti kumjua Mungu ni kama ushamba ushamba, kama ujinga ujinga. Mali zako haziwezi kukusaidia. Njoo kwa Yesu akusaidie. Njoo kwa Yesu akusaidie. Tunamwona hata tajiri mwingine ambaye alikuwa na Lazaro, anafika mahala analia kwa sababu fedha zake haziweza kumsaidia. Utabanwa na homa, utafika mahali utaita mchungaji aje, vimeshindikana. Yaani milioni yako haiwezi kukusaidia. Acha kiburi hicho, njoo kwa Yesu akutengeneze. Acha kujidai, njoo kwa Yesu akutengeneze. Akupe nguvu ya kuendelea. Kwanza tunautafuta ufalme wa Mungu na haki yake, alafu tunafanya nini? Tunazidishiwa. Hey. Na kahera tunapata Yesu. Sasa mtu anavaa kaniki, sawa, anaendesha fisi, baridi yote inamtandika, alafu anasema ni mjanja. Anakunywa kanogera kuimeza mpaka afumbe macho. Mimi nakunywa kasoda kangu kazuri tu kwa raha, alafu ninameremeta, ninadunda, niko vizuri kwa Yesu, niko vizuri kwa Yesu. Huyo ndiye Yesu tunayemhubiri, huyo ndiye Yesu tunayekutangazia. Kata shauri mpendwa, kuokoka sio ushamba, kumchukua Yesu sio ushamba, ni akili timamu na kuwa na nguvu zaidi. Yeye. Unajua nimesahau hata kama mimi sio mhubiri. Nimesahau hata kama mimi sio mhubiri, unajua. Nimesahau kabisa.